Utaenda wapi?
Ndio.
Nikawa stagnant. Sasa ikawa kuweka kurekodi mziki wa tatu ikakuwa ni ngumu.
Ngumu, yes.
Sasa nikakaa mpaka nikasikia unajua kama kuna kitu kiko ndani mwako huwa unakaa mpaka una why.
Ndio. Unajiuliza maswali mengi sana.
Maswali mengi
Mbona inatokea hivi? Kwa nini mimi? Vitu kama vile.
Na ni kwa nini niko stagnant? Najua watu hawajaiamini kurekodi ukijikuta umeingia studio umerekodi mziki, shukuru Mungu.
Kabisa.
Sababu hiyo tu, hiyo hatua kwanza, hiyo hatua ya kwanza inakuanga very hard. So wakati niliona niko stagnant, ikabidi nimpe Mungu zawadi ambayo itaifanya anifungulie anga zaidi. Kama wanielewa.
Yes.
So nilianza kufanya study ya hii wimbo ya Baba Nitakuimbia. Ikanikujia sasa kwa akili. Nikaanza kuifanyia mazoezi, Baba nitakuimbia. Kama kuna wale ambao hawajakujua, mimi nimekujua. Ulinitoa West Pokot ukanileta mahali ambapo sipajui na nimesucceed. So hiyo wimbo niliitunga kwa sababu ya hiyo kukaa stagnant kutoka nyimbo mbili na nikakaa almost one year bila kurekodi song hata moja.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima nimekaa ukiwa kifedha kinini. Hata baada ya hii wimbo kujaa kwa akili kwa full, pia kuirekodi bado nilichukua muda sana sababu ya kifedha and whatever. But nikasema ile siku nitapata tu hata kama ni shilingi, sababu huyo producer mimi sijaibadilisha producer.
Ndio, ni huyo huyo mmoja.
Ni huyo huyo mmoja. Nikasema hata nikipata 500. Mungu hata ukinipa 500. Hiyo 500 ndio nitaenda nianze nayo hiyo. But nashukuru Mungu. Nikapata shilingi 1,200. Nikakimbia studio nikamwambia jamani na kazi. Uko na pesa ngapi? Hii ndio niko na hiyo, ingine itamalizana mbele mbele.
Pole pole tu.
Basi nikapiga hiyo wimbo ya Baba Nitakuimbia. So nilipomaliza kuirekodi, unajua muziki ukishamaliza kuirekodi sasa wewe ya kusumbua kwa akili sasa, sababu wataka itoke. Yes, nikaanza kung'ang'ana nikipata ngapi, nikipata ngapi, narusha ngapi. Hata mwenyewe alijikutanga tu pesa imeisha.
Imeisha, ndio.
Akamaliza muziki akanipa.
Okay.
So hii nikawa ni kama agano yangu mimi na Mungu.
Na Mwenyezi Mungu.
Yes.
Labda ningeuliza pale Frank, eh? Baada ya kuachilia huu wimbo, baada ya kuhakikisha kwamba wimbo umesucceed kweli, umefaulu kweli, huu wimbo umeweza kurekodiwa na ukaweza kutoka. Je, kutokana na wimbo kuliweza kuwa na tofauti nyingine ya kurekodi? Kwa sababu huu wimbo ni kama sadaka, ni kama kumwambia Mwenyezi Mungu mimi nitakuimbia, na kwa sababu unasema kwamba ulikuwa umekaa muda mrefu sana